Ehe, Zari Hassan ambaye ni mjasiriamali na mwanamitindo ameibua mjadala mzito mitandaoni baada ya kutoa kauli tata sana kuhusu suala la watu wanaoendelea kupata watoto licha ya hali yao duni ya kifedha. Mwanajasiriamali huyu Zari Hassan ambaye pia ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, Chibudi Chibude, superstar kutoka pande za East Africa, kutoka kule 255 Tanzania. Basi kupitia ukurasa wake aliandika hivi: kwa nini unaendelea kuzaa wakati wewe ni maskini? Da, hii kauli bana imewaacha wengi wakitafakari, wengine wakiwa na hasira na baadhi wakimuunga mkono. Watu wengi waliotoa maoni yao walisema kwamba watoto wanahitaji malezi bora, chakula bora, elimu bora na makazi salama, mambo ambayo yanahitaji rasilimali za kifedha na za kutosha. Sasa basi, kwa mtazamo wao, kupata watoto bila mpangilio au maandalizi ya kifedha ni kuwanyima haki ya msingi ya maisha bora. Na wengine waliongeza kuwa ni jambo lisilowajibika kuleta watoto duniani huku wazazi wakiwa hawana uwezo wa kuwahudumia ipasavyo. Hata hivyo, wapo waliopinga hii kauli ya Zari na kusema kuwa umasikini haumpasi mtu kumnyima haki ya kuwa na familia. Haimaanishi kuwa ati basi hauingizi hela, hauna mukuchu, that you are not supposed to have a family. Hapana, unaweza kuwa na family. Na zaidi ya hayo, wengi waliona kama hii kauli ni kauli ya dhihaka na dharau kwa watu wa hali ya chini, hasa katika bara la Afrika ambalo bado linakabiliwa na ukosefu wa usawa wa kiuchumi. Kuna wengine wana hela, wengine hawana hela, so hatuwezi kufanana, lakini sote tunafaa kuwa na familia, manake you never know, katika hao watoto ambao unawatoa katika kizazi chako, mmoja anaweza kupata nafasi kuu pale serikalini na kuwaelimisha wenzake, jambo ambalo linaweza kuleta mabadiliko katika familia yako. Haya basi, wengine wamesema kwamba hili jambo si jambo la kulaumu watu maskini kwa kuzaa. Ni vyema kuweka mikakati ya kuwainua kiuchumi na kuwapatia elimu ya uzazi wa mpango. Jamani, katika ulimwengu wa sasa ambapo gharama za maisha zimepanda kwa kasi, mjadala kama huu hauwezi kupuuzwa. Wengi watasema kwamba kauli ya Zari si ya kuzua taharuki, bali imeleta fursa ya sisi kuchambua na kujipanga katika nafasi zetu ili kila mtu atoe uhakika wake na watoto wanaozaliwa wapate haki zao kwa usawa na zote. Si ati haki hii unapata, hii ya upati. Hapana. Kama ni haki ya mavazi, unapata haki ya mavazi kama mtoto, kwa sababu mzazi anajukumika na ana uwezo wa kifedha na rasilimali kukuhudumia. Lakini kama umekuja katika familia ya kichochole, most of the time utakosa yale malezi bora ambayo ungefaa kuyapata. You guys tell me, what is your take on this whole issue? Jambo ambalo Zari amelileta. Ni sawa watu wapate watoto wakiwa na hela, wakiwa na mukuchu mavumba pale, ama vile tunavyosemaga tu, mtoto akija anakuja na sahani lake, lakini sijui kama atakuja na shopping yake. Wewe niambie katika comment section pale una maoni gani, mtazamo, hisia, na itapendeza tena zaidi. Kwa wale ambao ni wageni katika channel yetu ya Sons of Shanzu TV, SOS TV, kindly subscribe, turn on the notification. Until next time, tucheze mbali.